Sababu tuna mambo ya kiunabii. Mimi ni prophet. Ninaonyeshanga mambo matatu hivi. Jambo la kwanza linakuja kwa giza. Ukiona neno kwa giza kwa mtu linasumbua. That's unakuta kuna wengi ni prophets lakini wamepewa kipawa cha giza. Yaani wanaona kitu lakini hawajakifahamu. So unakuta kinasumbua yule mtu. Lakini imagine anaona but kinamsumbua. Kinamsumbua. Na huwezi suluhisha kama unakionea kwa giza. So mtu anaweza kuambia kitu lakini kiko kwa giza. So ile giza linasumbua. Yaani nitasemaje? Ni kama unabii, una kama ndoto. Unaweza ota kitu na ukiamka unakumbuka but ukielewi. Na wewe ndio uliota tu. Sasa hivyo ndivyo nabii anaona. Anaona kitu lakini kukuelezea kinamshinda. Alafu anasema tu omba, kuna maadui wengi. Inaisha hivyo. Maana hajapewa ile neema ya pili. Anga ni tatu, hapa duniani, ya katikati na mbinguni. Wengi wamepewa ya kuona lakini hawajafikia ya katikati na mbinguni. Ya, haiendi tu far. Unabii si tu amka asubuhi uone maono. Haiwezekani, haiwezekani. Na narudia tena, haifanyiki hivyo. Na ndio ufike kwa level ya kiunabii, si ati unaanzia mbali. Kumbuka Yeremia. Mungu alimwambia Yeremia, hata kabla sijakuumba. Kwa hivyo yenye unasema ni ujinga. Hata kabla sijakuumba nilikujua na nikakuandaa na nikatia hili neno ndani mwako. Kwa hivyo ni wewe tu utakaye naye subiri ubadilishe. Wewe tu ambaye nasubiri. Wewe tu ndio nasubiri, ni kuandaa. Hata wengi wenu ndani mwenu mna vipawa hata unabii, lakini haujui. Haujui kabisa, hawezi elewa. Hawezi elewa mpaka Roho Mungu akuja akutafute. Akutafute, na mwenye anasababisha uwe sawa sana. Jehova tukuzwe. Hallelujah. Ni mchungaji wako. Jehova tukuzwe. Ni mhubiri wako. Mna vipawa. Wamama kuvaa nguo nyeupe mnatafuta vipawa. Ukiona wamama hata mnafunga vitambaa ni kulingana na Biblia, but mnatafuta vipawa. Kinaweza patikana. Mungu unaweza ona nikivaa hivi unisamehe tu na unibariki unipe kipawa. Ukiona mama unakuja kanisani ama baba unakuja kanisani, unatafuta tu kipawa, hakuna kitu kingine. Ni kipawa tu, maana ushazaliwa, mambo yote ushapata. Aliyeoleka ameoleka, amezaa watoto. Ni kitu gani kingine? Na kazi uko nayo. Niambie ni kitu gani unataka kufanya kwa hii dunia? Ni vipawa. Ni kipawa tu unatafuta. Hakuna kitu kingine. Sasa unatafuta nini duniani? Sema amen. Unatafuta nini? Ndugu yangu, kile unatafuta unasema Mungu ukinipa kazi, atakupa tu. Akishakupa ni kitu gani kingine? Mungu unipe kazi niishi vile wengine wanaishi. Atakupa tu hiyo kazi uishi vile wengine wanaishi. Lakini cha maana sana kati ya mambo yote ni kipawa. Hata kazi yenye unatafuta, unatafuta ule kipawa. Biashara yenye unafanya, unafanya ule kipawa. Hakuna kitu kingine duniani. Unatafuta ule kipawa. Kipawa kikifika mwisho, hata huwezi amka kesho. Mnajisifia vitu vingi duniani, lakini kumbuka ni kipawa tu. Mnatamani kufanya mambo mengi sana humu duniani, lakini kipawa tu. Kipawa kikufikisha mwisho, hauna kitu kingine utasema ama kufanya zaidi yake. Kipawa. Hawa dada walio kule kando walitamani watoto, si mmeshazaa? Mna watoto alafu unajua kuna mtu akizaa mtoto kama hana anasema Mungu ukinipa mtoto nitafurahi sana. Akishazaa anasema mtoto ulinipatia kitu gani hiki kinasumbua? Jehova atukuzwe. Yaani mwanadamu kazi yake duniani ni kunungunika tu. Kunungunika, akipata kazi ananungunika, akipata mme akinanungunika, akipata mke ananungunika. Yaani kila kitu ni kunungunika. Yaani hata unanungunika, unanungunika tu, unanungunika. Kwa hivyo leo hii naomba Tuangalie kuhusu vipawa. Mimi naomba sana wapate vipawa, lakini hawezi pata vipawa wakienenda kwa njia yenye wanaenda. Hakipatikani hivyo. Watu wengi wameacha neno la Bwana. Haleluya. Kwa sababu Mungu amekawia. Nimeenda kanisa sana, sijaona hata ndoto. Nimeenda kanisa sana, sijaona mabadiliko. Nimeenda kanisa sana, yani kunungunika tu. That's why Mungu alikaa mbali, hata Yesu akatoroka. Akasema wacha waongee na roho. Lakini mimi alienda akaambia baba yake. Akamwambia baba, yale nimeona huko chini. Hey, wacha tuwatumie roho. Baba akauliza roho, utaweza? Roho akasema nitaenda, lakini hawatanijua. Nitakuwa nakuja tu wakiniita naingia kwa nguvu za roho, lakini kwa maana wakinishika wataniua. Na kweli roho akisimama na ujue ni roho. Mnaweza mvua uchi kama Yesu alivuliwa uchi. Ndio sababu roho alisema Yesu wakaanza kuongea na Yesu, akamwambia Yesu, Yesu kidogo ulikuwa mjinga. Wewe ulienda ukiwa tu mwili. Ona vile wamekufanya. Umetoka huko na alama. Yesu akaambia roho, acha kunichekelea. Wewe enda tuone. Roho akaambia Yesu, mimi ni mwerevu, nitaenda lakini sitaenda kwa mwili. Nitaenda kama baba yangu. Nitaonekana tu. Wakiniita nakuja. Na wakiniita niona wanataka kunitesa siendi. Akamwambia roho. Roho akasema hata duniani kuna ushuru. Mimi siwezi enda waninyanyase, nitaenda katika njia ya roho. Yaani wasinione, maana wakiniona watanilipisha ushuru. Ya. Roho alikataa akasema sitaenda duniani kama vile ulienda Yesu. Unajua roho ni mkubwa kwa Yesu. Sema amen. Akamwambia siwezi enda vile ulienda, ulienda na ujinga. Mimi nitaenda na sitaenda kwa mwili. Na ndio unaona hata Yesu alifika mahali akasema vi Kaisari peana Kaisari. Walimfikisha kwa ukuta Bwana. Kitambo Yesu aseme jameni vya Kaisari peaneni. Alikuwa ameona yala hajaona. Ndio roho akamwambia wewe duniani utapigwa. Au watu hawajui Mungu watakutandika. Wewe enda kama kwa roho, ujifiche na usiwaonyeshe mwili wakutafuta. Na kweli mnamtafuta mkimpata. Sema si unatafuta roho ukimpata. Mtu analia mpaka hiyo machozi unalia kweli, ukimpata utamponya. Roho aliona hapana. Haleluya. Haleluya. Hey, wanauliza roho uko wapi? Roho uko wapi? Mpaka mtu analia roho kuja, alafu roho anaangalia anauliza, na nikienda atanipa? Imagine mnamtafuta na hakuna cha kumpa. Tuko hapa? Inua mkono wako useme amen. Unajua nyinyi wote mmekuja kutafuta huyu roho. Na akishuka, nilikuwa nafuga kidogo umbwa. Umbwa yangu ikazaa tutoto. Tukawa tukakua karibu 12. So nikakuja na nyama nikainua juu. Hata zinajua haziwezi toa, lakini tulikuwa tunainua mpaka miguu juu, yani na iko hapa na tuko chini. Wote tunainua. Sasa nikasema na tunatamani kuona nini? Kupata nini? Nyama. Sema amen. Nyama, na tunalamba midomo lakini tunaangalia juu. Na mimi ndio nimeshika ile nyama. Nikijaribu kuweka tunaruka, narudisha juu. Ikijaribu tunaruka, kengine kanauma kengine, kengine kanauma kengine, na wajapata nyama. Njoo watukuzwe. So nikaamua nikakimbia, nikaenda nikatupa mbele. Zilikimbia, yenye ilikimbia ikaangukia, ikaanza oh. Zingine zinakuja ziume, zikaanza kuumana. Kuumana kwa sababu nyama, na zinaumana kwa sababu ya nyama. Zilirarua hiyo nyama. Nikuulize, huyu Yesu mnalia mkimtafuta? Atuseme tu kweli. Sema amen. Huyu Yesu mnayelia mkimtafuta, akishuka, ikiwa Yesu mwenyewe aliteswa Mpaka akauliza, jameni, kwa nini mnanitesa? Akaenda akalala cell siku 3, wakamkataa. Akaenda, mmegeuka mnasema Yesu uko wapi? Kuja, akuje. Yesu akuje saa hii? Ai, atakuja kwa njia ya Roho. Ndugu yake amekuja anaitwa Roho. Na ndio sababu alisema yale mmenifanyia, wacha niende niwatumie ndugu yangu anaitwa. Na kweli akatuma. Na Roho akamwambia siendi kama wewe. Watanimaliza kama walikutesa hivi, mimi sitaki alama kwa mwili wangu. Wacha niende kwa Roho, wananitaka nitakuja, wakinikataa mimi siko. Waka-agree. Hiyo ni agreement waliweka na Mungu na Yesu Kristo. Kwa hivyo Roho tunayemlilia, nataka huyu Roho aje. Lakini akija, hata akikuja asimama akwambie, oh, nimekuja mimi ni Roho. Sijui una kitu ya kumwambia. Ndio sababu hakuji. Hamna kitu. Oh, ya, mtapiga picha na mkiweka kwa mitandao, anafanana hivi. Oh, kumbe alikuanga, oh, nilikuwa nafikirianga ana nywele nyeupe, kumbe ni black. Yaani mnataka mtafute mtoe vijisababu. Mseme vile ako mweusi, mseme vile ako hivi, vile ako nywele sijui ndevu nyekubwa white. Yaani kila mtu atatoa akisema, oh, nimemuona sasa. Oh. Ah, kumbe ni huyu mwenye tulikuwa, huyu sawa. Nimemuona. Sema amen. Akasema baba, akasema hapana. Watanitafuta kwa bidii, na walio na bidii, narudia, na walio na bidii ndio watakaoniona. Na watakaponiona, bidii yao ya kunitafuta ndio nitakao kuja kuwasaidia. Oh Jehova. Hey, hallelujah. Yeah. Na kweli baba, Yesu akija tu kwako ama akuje kwa nyumba yako usiku, akuje tu aseme usiniseme, usiniseme, nimekuja mimi ni Yesu. Utamuuliza, we si mwizi, we ni Yesu. Sema amen. Maana vile atakuja si vile ulikuwa unafikiria. Umuulize wewe. Ati mtu mwingine amekuja huku. Ati amenitembelea anaitwa Yesu. Yesu. Na mimi nimesikia Yesu wengi wametokea sana Kakamega. Kuna mwingine amekuja ako na ndevu kubwa. Nimeona anasema yeye ni Mungu. Mwingine huyu alichanganyikiwa. Yaani huyu akiwa Mungu wangu beta ni yeyuke. Yaani huyu akuwe Mungu wangu beta ni yeyuke. Huyo mwenye ako na mindevu hivi ni rasta, alafu anasema ati yeye ndio Mungu. Akiwa nilisema, unajua kuna wakati mwingine unaangalia yangu unasema huyu akiwa Mungu wangu afadhali nisiwepo, nitoweke siku hiyo. Ninasema na usiniulize kwa nini. Jameni, hapana, tunamjua. Hata akija tunamfahamu, akija tunamuelewa. Yesu, Mungu hawezi kuja akiwa confused, na hawezi kuja akiwa Na Biblia inasema siku atakapokuja ametutumia Roho. Afadhali angesema yeye ni Roho, lakini kusema Mungu, waliobishana na Mungu walikuwa wanaenda tu kisiri. Jehova tukuzwe. Hebu angalia mtu yote aliyejiita Mungu hata survive. Kuna Mungu wa wapi? Eh? Kuna mwingine wa kwanza, Jehovah Wanyonyi, hata alikufa mpaka wakashangaa na wakaficha ficha, wakapeleka wakazika usiku. Wakasema Mungu anazikwanga usiku. Yesu. Wamengoja afufuke, hatujasikia. Mwingine amekuja tena akatokea. Unamsikia, sijui alienda wapi. Mwingine akakuja, kalikuwa katoto hivi, amko mmekajua, kakadisappear. Tena mwingine amekuja. Na kweli nimeona ukitaka ukufe kifo ya ajabu jiite Mungu. Ujiite tu Mungu. Yaani Mungu, jiite tu Mungu, ukufe tu kifo yenye hata hujui. Yaani mpaka watu hata wanakusahau, mpaka wanashindwa wangu ulikuwa. Mpaka Mungu anafanya muitu. Yaani ukitaka tu kufa haraka, usikunywe sumu, jiite tu Mungu.
Jiite Mungu akuuliza. Ikiwa Yohana alisema sistahili kuvaa viatu vya anayekuja, sistahili kuitwa kama yeye, mpatie nafasi. Jehova tukuzwe. Usibishane na Mungu. Wacha Mungu akae na utukufu wake. Wacha Yesu akae na utukufu wake. Wacha Roho akae na utukufu wake. Sisi tuko chini yake. Tunaita Roho atusaidie, Yesu atukubali, Mungu akatukubali. Lakini tuko chini ya neema ya madhabahu ya Yesu Kristo. Jehova atukuzwe. So neno ambalo nataka kusema kwa ufupi, tusome kitabu cha Mathayo. Yesu anasema uje kwangu, ulemewaye upate raha yangu. Kristo mwaminifu hana dhambi, yeye ni kielelezo kwetu sasa. Kristo anasema uje kwake, ulemewaye upate raha yake. Kristo mwaminifu hana dhambi, yeye ni kielelezo kwetu sasa. Ni napongozwa. Unajua Bishop amekuja kule kunipa ndoto, akasema aliona msichana fulani kwa ndoto. Aliona wawili. Sema ile ndoto Bishop, wewe ndio umeona. Ni ndoto ya Mungu si yako. Ameona ndoto. Hebu sikia vile anasema.
Asante. Jana usiku nilikuwa nikilala nikaona ndoto. Nikaona wasichana wawili wenye wanakuanga kwa hii nyumba. Mmoja ni mtumishi wa Mungu alikuwa amekemea juzi kwa kesha. Nikaona wako upande wa Kibra, ilikuwa wakati wa kufika kanisani. Nikamwambia kwa nini hamjafika kanisani? Akasema hapana, leo hatutaenda lakini tunaenda Kibra. Lakini ile gumboot walikuwa wamevaa viatu ya gumboot, na hiyo gumboot ilikuwa na matope. Nikamwambia ni mzuri kama mungeenda upande ile, akasema hapana, leo tunaenda upande ile nyingine. Na nikamaliza ndoto.
Yeah, hiyo ndio maono amenipa asubuhi. Yaani maono yanayokuja kwa shairi nako wapi? Umesikia? Hiyo ni maono yenye ilitoka. Na kweli umekaa, na kweli umeenda kule Kibra. Unasikia? Mnasema Mungu hawatafutangi. Inafaa uende toba. Uambie Mungu kwa nini unaweza vaa viatu vilivyo na matope. Ni bishop amekuwa nayo sasa. Na ujue kama Mungu anaongea kula, aongee kula, aongee, atakuja mwenyewe. Diversion ya mioyo. Na kweli hata maono sijui bishop Mungu amemshuhudiaje. Wanakuwa hapa, wanakuwa mapema na kweli amechelewa. So Mungu amekuhesabia huko Eden. Wewe uko hapa mwili lakini roho hakuna. Iko Kibera ama iko wapi sijui Kibera ni wapi. Si ati tukisema Kibera ati kwa Pastor Agade. Jehova tukuzwe. Unajua tunaweza sema mwanzo kusema ni kama kwa Pastor Agade. Unajua watu, si niwaambia mnatafuta Yesu. Ikiwa mnajua hata kuhukumu kabla itendeke. Huyu Yesu baba kaa mbinguni kwanza. Wacha mimi nikusaidie. Wakinishinda basi roho hakuje. Roho wakimshinda, tutasema siku moja Yesu atusaidie. Unajua waimbaji hata mpaka wanahubiri kupitia nyimbo. Mwimbaji anaimba mpaka unaimba. Tabu zangu zikisha, mama anaosha vyombo ama baba anafagia uwanja. Tabu zangu zikisha, nitamwona Bwana Yesu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Enda polepole muulize, unataka tabu gani ziishe? Atakwambia si naimba tu. Yaani ana tabu na hazijui. Jehova tukuzwe. Tabu zangu zikiisha. Una tabu lakini hujajua ni tabu gani. Lakini wimbo unaimba. Wimbo unajaribu kuconnect na anga. Usiku wa kuamkia Friday niliwaambia kila mtu anakuanga wazi na ana wazimu yake. Kila mtu ana partner. Ukiwa kwa nyumba peke yako mnakuanga na mtu wa pili. Ya, mnakuanga wawili.
Mnakuanga wawili. Anza kuwa mzee wa miaka 110, usikie sasa anaongea wazi. Unajua sasa unaongea kisirisiri. Unamkuta kwa njia anaongea tu eh? Eh? Na uliweka vizuri. Eh? Eh? Na unamwangalia na anakuangalia na anaongea eh? Alafu ukitaka ujue ukiwa mdogo vile ulivyo, ukitaka kusengenya bishop wako hapa na mwenzako wako hapa, unaenda unamwambia bishop wako hapa nyuma, twende haraka, bishop wako hapa. Bishop aski, Bishop aski, sema amen. Ukianza kuendelea kama ulikuwa mtu wa vitina, hey, bishop ako hapa, njoo bishop hapa, njoo Juma hapa, nataka tusengenye Juma. Unajua tumezeeka. Juma angalia huko, unasema si Juma ndio huyu, Juma ndio huyu, oh, Juma ndio huyu. Na Juma anasikia, lakini unamsengenya, lakini wewe hujui anasikia. Wewe unaona ni kama kitaa. Kuna mtu anakusengenya mpaka unasikia akikutaja. Eh? Jehova atukuzwe. Inua mkono wako useme amen. Arudia tena sema amen. Tuna rafiki yangu Muhindi ako pale Luthuli Avenue. Rafiki yangu sana. Nikaingia kule kwa ile duka yake. Tulikuwa na ndugu mwingine, ndugu huyo alikuwa anamjua. Lakini huyo mzee, huyo ndugu amezeeka sana. Tukaenda, imagine Muhindi ako hapa anaandika receipt kwa counter. Na huyu mzee ako hapa ananiambia, wa, huyu siku hizi amekonda. Nikafanya tu yani because amesikia. Nikasema tu Mungu wa Ibrahimu akikutembea na watu. Ndio sababu Biblia inasema tafuta mtu wa kutembea na yeye. Jehova tukuze. Imagine anaongea ati anaongea polepole na ana Muhindi anasikia. Ati akuanga hivi wa? Paya, nikamficha mkuu mzee. Nyamaza. Anasikia. Anasikia. Yeye hajui kama anasikia. Yeye sasa ati amesengenya pole pole. Jehova tukuzwe. Mama, sema amen. Hallelujah. Kwa jina la Yesu Kristo tunataka Mungu atusaidie. Hallelujah. Na tuone baraka za Bwana. Mathayo. So kwa hivyo 20 umesikia. Mungu anakutafuta na atakutafuta. Na kama nabii akusema uongo, angalie. Ni uchungu utamaliza vibaya. Kama ameingia sasa anamwambia bishop, mpaka bishop anamwanga, Mungu anakuja anamuongelesha, anawakuta kwa njia mpaka anakuta kwamba na gambles. Kwa hivyo ujue Mungu anakuonya. Sasa mimi sitakuonya, anaenda sasa kukuonya kupitia huyu aweke sahihi. Atakuja mpaka aoteshe irazo, hata mkobera akipenda. Mkobera anaotanga kweli. Lakini akikuota sasa kumeharibika. Yaani mtu mwenye aoti akikuota, Jehova tukuzwe. Afadhali uende ujiuchovye kwa maji mara saba, uchukue irazo umwambie nipatize mara saba. Maana mtu ambaye hajawahi ota ameniota, naomba mnipatize mara saba. Ndio upatizwe mara saba, ndio uwe na amani. Jehova tukuzwe. Haleluya. Yaani Mungu akasirike mpaka aende mtu ambaye haoti. Ai, pana tubu sana. Mwambie Mungu naomba unisaidie. Wacha niwaambie watoto wa Mungu. Mnakataa Mungu. Kile kikundi ambacho unaingia ndani na kuambia wazi. Siku moja ukiwa mgonjwa na uende ulazwe kule Kenyatta ama Mbagathi, haki utawaona. Nakwambia ukweli, hata kwanza watakuja siku ya kwanza wakuangalia waseme, oh, nimeona ni kama amevimba uso, kifua na miguu. Hey, huyu anakuambia haki pole utapona, lakini ndani mwake anasema huyu atafika jioni kweli. Imagine wanakaa hapo kwa kitanda, mtu anakaa uko hapa anajifanya mzuri, na kumbe amekuja kujua utakufa asubuhi ama jioni. Na anajifanya mzuri, anakuambia oh, mtoto oh, rafiki yangu pole. Ukitaka kujua amesema utakufa usiku, ataenda na hatarudi.
Amechukua ripoti. Unajua anachukuanga ripoti ya mtu na anatembea nayo. Anakutembeza tu. Kuna watu wanajua mpaka chenye kitafanyika kwako kesho, na si manabii. Wakikuangalia hivi wamejua. Hata ukitoka hapo wanajua mahali unaenda. Wanajua, wanakuangalia wanasema, oh, huyu anaenda mahali fulani. Oh, huyu anaenda mahali fulani. Kuna watu wamepewa macho. Macho. Ukitaka kujua hata aliyekufa akiwa kando ya nyumba anaonanga mbali. Cheza nao. Maiti ona. Chukua watu wazuri. Nilikuwa nauliza mtumishi wa Mungu nikamwambia usiku nilisoma kitabu fulani, ilikuwa Isaya, asante hata nimekipata. Isaya 26 mstari wa 11. E Bwana, mkono wako umeinuliwa juu, lakini hawauoni. Hawa? Yeah, because mkiona mtakata. Hamwezi uona. Lakini mkono ushainuliwa juu. Wao na waone wivu wako. Si Biblia ni waone wivu wako. Ili kitabu nilichosoma kwa ajili ya mkesha. Samahani, moto uliwekwa akiba kwa ajili ya adui. 13. E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametutawala, lakini jina lako pekee ndilo tunaloliheshimu. Wao sasa wamekufa, wala hawako tena hai. Roho zao waliokufa hazitarudi tena. Roho zao waliokufa. Na ndio unaona Biblia inatueleza pia. Anasema katika hata iko Wagalatia unaipata. Anasema vizuri ya kwamba Ibrania si rahisi alianguka kiroho akafanyika upya, kwa maana mnamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumfedhehi kwa nafsi yake, nafsini yake. Kwa hivyo unakuta ya kwamba tunapotumikia Mungu lazima tujue, usibahatishe Mungu. Amua mara moja na usimame imara, utaona Mungu akiwa upande wako kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo mtakatifu ambacho Mungu amenipa leo, mlango wa 6 mstari wa 22 kinasemaje? Nitafutie mstari wa 22 alafu utanisomea mstari mlango wa 7 mstari wa 7. Jicho ni taa ya mwili. Kama jicho lako ni nyofu, mwili wako wote utajaa nuru. Lakini kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza. Kwa hivyo basi, kama nuru iliyomo ndani yako ni giza, kama nuru iliyomo ndani mwako ni giza, hilo ni giza kuu. Samahani, hilo ni giza kuu la namna gani? Kama jicho ni taa ya mwili, kama jicho lako ni nyofu, kama jicho lako ni nyofu, Biblia inasema mwili wako wote utajaa nuru. Mwili wako wote utajaa nuru. Lakini kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza. Kwa hivyo basi, kama nuru iliyomo ndani yako ni giza, Yaani nuru iliyomo ndani mwako ni giza. Remember asubuhi nimewaambia hivi. Unaweza chukua maji kwa glasi. Maji haya yakuwe mang'avu. Na uchukue rangi kidogo sana uweke ndani. So una maji yaliyo na rangi. Na ya kusema una maji yaliyo na rangi. Na ndio naona Biblia inasema kama nuru iliyo ndani mwako ni giza, nuru ni giza, nuru ni giza. Yaani kama nuru una nuru lakini mbona ikuwe giza? Kama nuru iliyo ndani mwako ni giza. Hawasemi una nuru, kila mtu hapa una nuru, lakini sasa inategemea ni ya giza, ina giza ama ina nuru kweli. Wakati ulipewa kibali cha wokovu, ya maji yako yalikuwa mang'avu, lakini Ibilisi akaja akaweka kala, akadrop kala ndani. Ona vile unafanana sasa. Maombi yenye ulikuwa unaomba hakuna. Una nuru lakini giza. Uimbaji wenye unaimba hakuna. Mtu mwingine amekuja akakuwekea tu kitu kibaya ndani mwako. Mtu amekuja akaweka tu kitu kibaya ndani mwako. Maandiko yanasema mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu shambani. Alipanda tu mbegu nzuri, lakini Ibilisi adui anaruhusiwa kuja kuleta kitu ndani mwako. Unaweza anza tu safari ya imani vizuri. Mtu ambaye ana giza anakuja anakuambukiza giza. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Giza. Giza limesababisha hawezi endelea, maana giza ni kama magugu. Wakati unaomba na magugu yanamea, maombi yako yanabadilika kuwa mbolea kwa magugu. Utajuaje maombi yako yamebadilika kuwa mbolea kwa magugu? Yale unayotenda kinyume ni mengi kuliko neno la Mungu. Magugu yamemea sana kuliko neno la Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo nakuuliza, jicho ni taa ya mwili. Na kama jicho ni taa ya mwili wako, jicho ni taa ya mwili wako, nuru iliyo ndani, iliyomo ndani ya moyo wako ni nuru iliyo na giza ama ni nuru iliyo nuru kweli? Wakati Mungu atakuja, wakati mwana wa Adamu atasimama, sijui vile utakuwa. Nilijihurumia wakati mmoja nilipoenda kutembelea dada yangu akiwa mgonjwa hospitalini, nikiwa ndio naokoka. Nilipoenda na mama yangu akiwa Kenyatta Hospital, ingawa aliaga, mama yangu alienda akasimama kando, mimi kando. Mama yangu akaimba, nasema asante, nasema asante. Nikajiuliza, mama anasema asante kwa sababu huyu amegonjeka kwa hospitali. Nikajua kumbe watu wengine tunaimba nyimbo zenye hatuelewi sana. Nasema asante. Na mimi nikajoin kuimba na yeye. Asante, nasema asante, ewe Mungu wa. Nikaangalia uso wa mama, nikaangalia mwenye anaimbia. Mama akamuuliza, unaendeleaje? Akasema tu kwa kuongea polepole, Linet wamekuja kuona. Walikuja tu kitambo hawajarudi. Nani amekuja kuona? Hapana.
Watu fulani wamekuja kuona. Hapana. Mama akarudi akaimba, nasema asante. Haleluya. Swali ni hili, Yesu pekee. Hapo ndio nilipenda Yesu. Yesu pekee. Wa pili ama watatu, rafiki wako wa karibu, ambaye hata akijua shida yako hawezi ambia jirani. Kuna watu wanachukua shida ya mtu wanapelekea adui wa mtu. Rafiki mzuri ni yule anaweza ingia kwa nyumba yako akakuta shida yenye mko nayo, mmepitia hali ngumu sana, akuta umechemsha mahindi iliyokauka, mnakula hata bila chumvi. Akaingia akakaa, akakuwa kama wewe kutia moyo, mkakula pamoja. Wacha nikwambie, kutia mtu moyo. Ukiingia ndani mwa nyumba ya mtu na ukuta anakula mahindi ile imekauka na haina chumvi na ameiweka kwa plastic, kula tunaye, unamtia moyo. Usimuulize kwani vitu gani hizi mnakula na nyinyi mnakulanga nini? Hamuoniko vitu zingine za kula. Ili vitu ya kupatiana mtoto, kwa sababu kwako kuna vitu vizuri. Kaa chini ukule naye, hata chukua tu kidogo, kula naye, umemtia nguvu. Unamwonyesha jitie moyo, kesho utakula. Lakini ukiingia umwambie hizi ndio vitu nakula, anaona ni kama maisha si mazuri, umeharibu miaka yake. Hiyo kidonda haitatoka ndani mwake. Hivyo ndivyo nasikia, nilipokuwa na shida ulikuja ukanifariji. Tufarijiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Na shida ya mtu usiambie mtu watatu. Usione shida ya mtu ukiingia nyumba ya mtu na kuomba kwa jina la Yesu. Ukipata mtu rafiki yako ama jirani ana shida, ichukue kama yako na usiambie mtu. Na kama utaambia mtu, ambia mtu mnaopatana, mlio wawili, mkijua vile mtamsaidia. Usiambie mtu mwenye hata hawezi msaidia, unamtangaza. Tafuta mtu, tafuta mtu wa kutembea naye kwa hii dunia. Tafuta kanisa la kutembea nalo kwa hii dunia. Usisumbue kanisa. Kesho wakati utahitaji msaada, kanisa litakusumbua. Kila mtu anapanda chenye anavuna. Haleluya. Mama yangu alipanda mahindi. Akasema Kennedy ndugu zake, haya mahindi msikule kabla haijakomaa. Mama akapanda gari akakuja Nairobi. Alipokuja tukasema haleluya. Mahindi ikawa imeanza kushikashika. Tulikuwa tunachoma kila siku. Maana ni tule tuko na sukari twingi, si mnatujua? Kumbe tulikuwa wengi. Sema amen. Tukatoa tunachoma asubuhi mara saa 7, mwenye anataka tukuchoma. Mama alikuja tu alianzia kushika kichwa kwa geti. Vijiti vimesimama tu hivi. Mama akasema sikutaka vijiti, nilipanda nataka mahindi sio vijiti. Si mngekula mpaka vijiti basi. Mama alishika tu kichwa. Mama alipomaliza ikaendelea. Watu yao ikakomaa vizuri. Ikakomaa tu. Hiyo ndio ilisababisha tuanze kufanana wezi. Jirani alilinda yake vizuri Nikatoka asubuhi naenda kwa jirani bwana, kama anakata ya kuchoma, nikamwambia si unikatie moja. Akasema nyinyi mshakula yenu. Si unikatie moja, akasema nyinyi mshakula yenu, enda ukule zenye mlikula. Si tunakula chenye tulisubiri kikomee tupate kula. Tunakula vitu vilivyo safi tukisubiri kwa muda. Wakati unasubiri kwa muda, utakula vitu vilivyo safi na vilivyokomaa. Haraka haraka ya kiroho hutawahi barikiwa. Wakati Mungu amekukubali, amen, shika kile ulicho nacho na usubiri kikomae, kwa sababu haujui kitakomaa muda gani Mungu amepeana. Haleluya. Baraka zenye Mungu amenipa mimi na biashara, mimi nimebarikiwa uzima, kupumua. Baraka yenye Mungu amenipa mimi ni kuvumilia kwenye nilivumilia kwa Kristo. Kufanya huduma ya Kristo bila mabishano, bila kujipenda, na kuchukua mchungaji wangu kuwa mchungaji. Jaribio la kwanza lenye nilijaribiwa, pasta wangu alikuwa hana gari na mimi ndio kama youth ndani mwa hilo church, lakini muombezi na pia nainua mkono kwa maono. Nikiinua mkono unasikia pastor anasema akiwa kwa madhabahu, kijana Asheri, simama, sema yenye Mungu anakuambia. Na naanza kusema chenye kiko kwa church. Sikutembea kwa nyumba niombee watu. Niliheshimu tu pasta wangu. Lakini nikafungua kazi ya kinyozi. Wakati mmoja nakumbuka wakati wa El Nino, nikaweka karatasi ya maziwa ya UHT ikafunika, maana sikuwa na pesa kununua mabati. Nikaiweka tu kuanzia chini mpaka juu, kando ya barabara pale Kinyanjui. Mama mmoja Mnyarwanda akaja kuangukia pale, akaketi kwa meza, nilikuwa nimekaa bench, alikuwa na hema, namkumbuka. Akaniambia, kijana, kijana nisaidie maji. Nikasema sina maji, ni kinyozi. Yaani hata huni ni kinyozi anakuja kucheza. Nikamwambia basi subiri. Nikaenda kutoa maji kwa duka. Wakanipa maji kwa kikombe, nikamletea akanywa. Na Mungu akanipa ufunuo. Mama, unatoka wapi? Rwanda. Oh,